Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka Young Africans, kwa kile kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi chao. Wananchi wanakwambia kwamba wanalitaka hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Wanaitaka vipi? Hii hapa nimekusogezea taarifa juu ya kile kinachoendelea. Young Africans unafahamu ya kwamba mara baada ya kuweza kumalizana na TP Mazembe, kituo kinachofuata ni Al Hilal. Moja kati ya mechi ngumu kweli kweli kwa kile kinachoendelea kwa sasa. Lakini shirikisho la soka barani hapa nazungumzia Afrika, CAF wameweza kutoa hapa nazungumzia kile kinachoitwa taarifa juu ya mchezo huo. Kuna mambo kidogo pengine wangetaka kuweza kuyarekebisha katika mchezo huo. Ni yapi hayo utakwenda kujua hapa, ila kabla tujaendelea kukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika channel ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu neno jekundu lililoandikwa hapo neno subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia popote unapokuwepo hapa nyumbani Tanzania na nje ya Tanzania. Bana, tuangazie kile kinachoendelea kwa sasa katika ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo umeweza kushuhudia Young Africans wameweza kurudisha matumaini kwa kile kinachoonekana ni kwamba mara baada ya mchezo wa TP Mazembe, Young Africans wamepata haueni ya kuweza kuona kama kuna matumaini ya wao kuweza kufuzu kwenye hatua inayofuata, hatua ya robo fainali. Mpaka sasa katika zile hesabu ambazo zilizokuwa zikipigwa na Young Africans awali zilikuwa zikisomeka kama ifuatavyo, ambavyo tulikuwa tukiweza kupiga siku zote. Baada ya ushindi wa Mazembe, Young Africans dhidi ya TP Mazembe, nafikiri maombi yao yawe kwenye mechi ya Al Hilal dhidi ya MC Alger, ambapo maombi yao yalikuwa kama ifuatavyo. Kama Al Hilal atashinda ule mchezo ambao amefanikiwa, ambao alikutana na MC Alger, basi angekwenda robo finali. Yani ule mchezo ambao walicheza ya hapa nazungumzia Al Hilal na MC Alger, wangefanikiwa Al Hilal kushinda, basi moja kwa moja wangeenda robo finali. Kwa nini? Mechi ya Yanga itakuwa ugenini dhidi ya Al Hilal ambayo itakuwa imefuzu tayari kwa kuwa na alama 12 ambazo hazifikiwi na timu yoyote kwenye kundi, hivyo watarelax. Lakini mambo yamekuwa tofauti, wameweza kupata sare ile ambayo wamepatikana ilikuwa ni sare ya bao 1-1, unaona bana, na mambo yakawa kwenye kundi la Young Africans. TP Mazembe akanashika nafasi ya 4, Young Africans nafasi ya 3 akiwa na alama 4, nafasi ya pili MC Alger akiwa na alama 7, nafasi ya kwanza yupo Al Hilal Omdurman akiwa na alama 10, akiwa na alama 5 MC Alger, huku Al Hilal akiwa na alama 10 kumrazi. Sasa hesabu ziko vipi katika kundi hili la Young Africans mpaka hivi sasa? Kivipi? Sare ya 1-1 kati ya Al Hilal dhidi ya MC Alger imeongeza ugumu kwa Yanga kufuzu hatua ya robo fainali. Kivipi? Al Hilal amefikisha alama 10 kileleni, huku MC Alger akiwa na alama 5, huku Yanga wakibaki na alama zao 4 kwenye nafasi ya tatu. Mechi ijayo Al Hilal atakuwa nyumbani kucheza na Yanga. Wakati huo MC Alger atakuwa nyumbani kuwasubiri TP Mazembe kwenye mwenye alama 2. Hapa kimahesabu Al Hilal atahitaji kushinda mechi ijayo dhidi ya Yanga ili mechi ya mwisho dhidi ya TP Mazembe ugenini asitumie nguvu kubwa kutafuta ushindi ili aongoze kwenye kundi lake. Shida iko wapi? Kama MC Alger atashinda dhidi ya TP Mazembe kisha Yanga akapoteza dhidi ya Al Hilal, rasmi Yanga atakuwa kaishia makundi, hata akishinda mabao 10 nyumbani hatoenda kokote. Kama Yanga atapata sare mechi ijayo dhidi ya Al Hilal, maana yake atakuwa na alama 5 ambazo akishinda mechi ya mwisho dhidi ya MC Alger atakuwa na alama 8, sawa na MC Alger.
kama atashinda dhidi ya TP Mazembe. Swali linaweza kuwa je, Al Hilal atakubali kutoa sare mechi mbili mfululizo akiwa nyumbani? Ingawa Yanga wana timu ya kushinda popote Afrika, ila nauona ugumu wa Yanga kushinda pale Stade di Capital, ingawa inawezekana na mechi ni ngumu sana. Unaona bana, kwa kile kinachoonekana mpaka sasa hivi Young Africans ambapo wenyewe wanahitaji kuweza kupata angalau ushindi katika mchezo huo ili kuweza kurudisha yale matumaini ya kikosi chake. Lakini kocha mkuu Sead Ramovic yeye anakuambia hii ndio Yanga anayetaka na pengine anaona kabisa kile ambacho yeye anakitaka kinaweza katimia. Anasema ya kwamba na nukuu, tumecheza na timu ngumu, tuliheshimu kwa kile ambacho alichokifanya huko miaka ya nyuma, na ipongeza kutupa mechi ngumu. Tulihitaji pointi 3 kwa hali yoyote ili tuwe kwenye mbio za kufuzu hatua inayofuata. Hiki sasa ndicho kiwango chetu. Hii ndio Yanga niliyokuwa naitaka. Wachezaji wangu wamejitahidi kuonesha kile ambacho tulichokuwa tukikihitaji hapo mwanzo. Wakati naingia kwenye timu hii walikuwa na kasi, pumzi, walikaba na kutengeneza nafasi, hawakutaka kukata tamaa. Tangu wakati tupo nyuma kwa bao moja, waliamini kuwa tutashinda mechi. Nina uhakika kama tungekuwa makini tungeweza kuwafunga hata mabao 7 au tungeshinda 8-1. Tumekosa mabao mengi sana, lakini hiki tulichokipata tumefurahi, tumepambana na kujituma, kikosi kimeimarika sana. Unaona bana, Akiweza kusema hivyo kocha mkuu hapa anazungumzia Sead Ramovic akiweza kuweka bayana kwa kile kinachoonekana. Lakini katika ratiba Young Africans katika hatua hiyo ya makundi ambapo mechi zake ambazo yuko nazo mkononi mpaka sasa hivi ambapo tunakwenda kuzungumza ni kwamba tarehe 12 itakuwa siku ya Jumapili, bado siku 6 katika majira ya saa 4 usiku. Hapa nazungumzia Stade Abidjan, huko atakwenda kukutana dhidi ya Al Hilal, huko Al Hilal akiwa ni mwenyeji katika mchezo huo ambao Young Africans anahitaji ushindi. Lakini Januari 18 Young Africans atakutana dhidi ya MC Alger katika dimba la Benjamin William Mkapa. Itakuwa majira ya saa 10 alasiri kwa saa za Afrika Mashariki, ambapo Young Africans atakwenda kukipiga pale. Endapo Young Africans kama akipata ushindi dhidi ya Al Hilal, basi atajiweka katika nafasi nzuri zaidi, kwani mpaka hapo atakuwa akiweza kufikisha jumla ya idadi ya alama 7, huku akiweza kusubiri matokeo ya MC Alger na TP Mazembe. Endapo TP Mazembe akimng'ang'ania MC Alger, basi ifahamike ya kwamba bado shughuli itakuwa ni pevu kweli kweli. Ikumbukwe ya kwamba hata TP Mazembe ambaye pengine watu wanamkatia tamaa, ambaye ana alama 2, endapo akishinda mchezo wake dhidi ya MC Alger atafikisha jumla ya idadi ya alama takribani 8, alama 5, lakini akija kushinda mchezo wake dhidi ya Al Hilal atafikisha jumla ya alama 8. Kwa hiyo naye pia hapa kwenye alama 8 basi shughuli itakuwepo, kwa sababu Young Africans yeye ana alama 4, akishinda michezo yake yote miwili anafikisha jumla ya alama 10. Je, endapo akifungwa michezo yake hii, basi bila shaka pia hata TP Mazembe nafasi ya kwenda robo finali kama akikaza basi atakuwa nayo. Bado nafasi ipo kwa TP Mazembe. Kwa hiyo mechi yake na MC Alger haito.